Vizuri nikiwa hapa katika kaunti ya Makueni, niko mkabala na kituo cha kupigia kura cha Kibwezi Township hapa katika eneo bunge la Kibwezi Magharibi. Eneo hili ndilo linaongoza kwa sasa katika usajili wa wapiga kura ambao kunaendelea, likiwa limeandikisha zaidi ya wapiga kura 2500, likifuatwa na eneo bunge la Makueni likiwa na idadi sawa na hao, lakini likiwa chini kidogo, ikifuatwa na maeneo mengine manne katika eneo hili likiwa ni Mbooni, Kaiti, eneo bunge la Kibwezi Magharibi na eneo la Kilome Mashariki Kunirathi. Ni kweli tu umezua hoja kuhusiana na zoezi hili ambalo linaendelea hapa katika kaunti ya Makueni. Kaunti ya Makueni ikiwa sasa imeandikisha zaidi ya wapiga kura 10,000, likiwa kukamilisha zoezi hili linatarajia kuandikisha wapiga kura wapatao 54,000, na ni wazi kwamba zoezi hili limeweza kuzua hoja kuhusiana na jinsi linavyoendelea. Tumekuja hapa mwendo wa dakika 30 zilizopita, na ni kweli katika kituo hiki kilicho hapa katika eneo hili la Kibwezi kufikia sasa hakuna zoezi ambalo linaendelea. Haieleweki ni kwa nini wale ambao walistahili kupata huduma katika eneo hili wamekuwa wakimiminika na kuweza kukaa hapa na hatimaye kwenda nyumbani. Na tuliweza kuzungumza nao wakatueleza jinsi matarajio yao yalikuwa na kile ambacho kilikuwa kimewaleta hapa kupata huduma, na akaweza kujieleza katika hali hii.
Naitwa Pastor Bernard Nzangi na nimekuja hapa kwa ajili ya kubadilisha kura yangu. Ilikuwa huko Machakos St Mary's Boys Machakos, lakini kwa sababu nimehamia huku, nilikuwa nataka kuibadilisha nilete hapa Kibwezi West. Hapa ni Muslim Primary. Kwa maoni yangu kuna hii Niko Kadi initiative ambayo inaendelea, na ninawahimiza vijana wachukue kura na tuchukue kura, na vile tulitangaziwa ya kwamba wale ambao waliregister kuanzia 2012 and below hawatakuwa katika register. Nilikuwa nataka kuconfirm, lakini nilipokuja hapa nikapata ni viti tu, hakuna mtu ambaye wa ABC yako hapa, ni tu ni mbana iko hapa. Sasa nikashangaa, nikauliza sasa inakuanga namna gani? Na kwingine naona queuing ya vijana. Vijana jitokezeni, ndiposa mchukue kura, ndio tuwe kadi, tuchague wale viongozi ambao wanahitajika katika hii uchaguzi ambao inakuja.
Vile vile tumezungumza na vijana tu katika mchakato huu na wakaweza kutupa maoni yao, wakiweza kuwarai vijana zaidi kujiweza kujihusisha katika mpango huu.
Huu ndio wakati wetu wa vijana kuchukua kura. Kama venye unaona kama Mount Kenya tally ni leo ilikuwa 4 million, sasa wana target 7 million. Makueni statistics zimetoka juzi, bado vijana wajitokezi. Tuko chini bado. Kwa ukiangalia, naweza uliza commissioner wa sub county, naona watu ni saa 3 saa 4 saa hii, watu hawajafika. Vijana hata wanataka kuchukua kura. Wako wapi? Tutachukuaje kura? Ama watu waliwekwa kwa kazi na wakaenda. Kingine vijana nawaambia, kura yako ni silaha yako, usitumike vibaya. Tafadhali nawaomba tena, msitumike vibaya. Hii kuambua endeni, hii endeni, endeni, utasahau ukose kupiga kura. Jipange mapema, jua unapigia huyu na utampigia kwa njia gani, amekufanyia nini kama mwana youth. Hiyo ndio silaha yako. Vijana tumelia kwa muda mwingi sana, upande wa spoti, upande wa nini kazi, upande wa female hygiene, wasichana wetu wanaumia hapa mitaani. Angalia pale ile shida umepitia, umepitia kwa muda gani? Ni wakati wako sasa wa kutoa hiyo shida na hiyo kura yako.
Mayouth na wazazi wetu pia tuungane pamoja, ili tukianza kuimba zile maneno watu wanaimba huku nje, sijui ngapi sijui ngapi, hiyo itakuwa ni yao. Sisi itakuwa tunachagua na kura. Unapiga risasi yako moja ya kura pale, unatoa ule unataka, unaandika mwenye unataka, na mambo itakuwa poa. Na niwahimize mayouth wenzangu, tujitokeze na tusitumike vibaya na viongozi. Tuchague mtu ambaye atatusaidia na sio mtu ambaye atataka tumchague kwa sababu ashaitusaidia ama atakuja kutuambia atatusaidia. Na hao wako hapo kwenye hizo viti, wakikuja kutuitisha kura wakati unaokuja, tumuulize maswali matatu: umefanya nini na ulituahidi nini na nini hujafanya? Ndio maana sasa unataka kuja kutuambia utatufanyia nini.
Tutaweza kupiga kambi katika maeneo mengine hapa katika kaunti ya Makueni kuweza kutathmini jinsi zoezi hili linaendelea katika vituo vya kupiga kura katika maeneo haya ya Makueni, tukitarajia kuona ni kipi kitatendeka haswa kwa vijana na wale ambao wanatarajiwa kuhamisha kura zao kwenda katika vituo vingine. Kwa sasa nitakoma hapo. Mimi ni Philip Ngumo kutoka Makueni.
Naam, shukran sana Philip Ngumo ukizungumza nasi kutoka Kibwezi. Umezungumza na wakazi na wametoa hisia zao, kauli nzito nzito, vijana wakiwa na hisia mseto kuhusu namna ambavyo wenzao wanafaa kujitokeza na kujukumika ili kuweza kuhakikisha wanatekeleza jukumu la kuwachagua viongozi ambao wanatarajia watawafanyia maendeleo katika maeneo yao. Johnson Friday.